Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, kama kawaida yetu kabla ya kuanza darasa huombeana Mungu asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie dua zetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walioharibikiwa Mungu atawaungaunga, walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatoe kwenye matatizo, ambao hawayaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, hawayaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana na kustahamiliana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, na wale ambao kwamba ni sababu ya kheri kama hini kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao insha Allahu Taala. Darasa letu kuhusu swala, tumeingia kwenye nguzo ya takbiratul ihrami, tukaeleza sharuti za takbira ya ihram, na kuna masala ni muhimu sana tuyagusie katika hii takbiratul ihrami. Tumezungumza kwamba takbiratul ihrami ni ile Allahu Akbar. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa mtihani wa maradhi ya wasiwasi. Wana wasiwasi, kila wakifunga swala huona bado haziyafungika. Allahu Akbar bado, Allahu Akbar bado, Allah. Yani utafikiri uswali Idi. Zile swala Idi kuna takbira saba, mbali ile takbira ya kuingia ndani ya swala. Basi kuna watu wao sijui siku zile za Idi huswali vipi, manake ikiwa ya kawaida yeye ni Allahu Akbar Allah. Sasa ikiwa ni Idi sijui hata zile ngapi. Hapa kuna masala muhimu lazima watu wafahamu. Kwanza, ukiwa wewe Mungu amekuonda na maradhi ya wasiwasi, na ni wengine ntendekeza, humuoni mtu akiwa amealikwa chakula huketi akataka kulitia halali ni haramu, ini akawa na wasiwasi ahula tu, hana wasiwasi kutaka kujua ni halali au ni haramu. Nini ni kula baba, haketi ufikiria. Ukiangalia wewe peka ukirudisha, peka ukirudisha, kishtuka sahani kavu, umebaki na lile lile mkononi. Kwenye kula na kwenye kupewa senti hawana wasiwasi. Wao wasiwasi wao mkubwa ni kwenye kuswali. Yatakiwa wasiwasi uwe na mtu akikupa pesa za halali, amezituma kwa ndia gani, usiwe na haja kumuuliza, lakini uwe na wasiwasi. Lakini kwenye ibada wewe fanya kwa kuwa na yakini, Allahu Akbar ni Allahu Akbar, hakuna Allahu Akbar bado haimo. Vipi haimo na wewe umesema Allahu Akbar? Lakini shetani hakuati. Shetani kwanza hukutia wasiwasi usende ukaswali. Hakubali shetani uje msikitini. Ukiwa umemshinda ukaja msikitini, hatokuata uifanye ibada kwa makini. Atakukumbusha kila jambo, atakuletea kila maudhui. Hata nakumbuka kuna bwana safari moja wakati wa al-Imamu al-Azam Abi Hanifa aliyeka pesa mahala akamaliza mbinu zake kuzitafuta hazipati, kila akijaribu kukumbuka hazipati. Akaja kwa al-Imamu al-Azam Abi Hanifa akamwambia, mimi nimeweka pesa sehemu, lakini kila nikijitahidi kukumbuka mmezeka wapi, sikumbuki nimezeka wapi. Abi Hanifa akamwambia, nenda katawadhe, kisha uswali raka mbili, ukimaliza kuna dua njoo mimi nitakufundisha uiombe, insha Allahu taala utazikumbuka. Ule bwana akaenda akatawadha, Akawa yuwaswali Allahu akbar, akifunga swala akakumbuka automatically ile kuingia ndani ya swala, mmezeka mahala fulani. Akimaliza kuswali akaja kwa Abi Hanifa, vipi? Akasema nishakumbuka mmezeka wapi. Kwa hiyo huna haja ya dua. Akamwambia sina haja ya dua. Asema nilijua mimi shetani hatokuacha ndani ya swala. Wewe umekaa ungia choni ukataka kukumbuka, hakukumbushi, lakini ingia kwenye swala ndo atakuja sasa plani akupangie plani nzuri, akuletee uingie kwenye Google, wewe uko hapo hapo ndani ya swala usachi nini, haridhiki kabisa shetani. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mmoja wenu anapohisi namna hiyo, faliyamfuth fi yasarihi, apulize upande wa kushoto mara tatu, tu tu tu, kisha aseme a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq wa min hamazati shayatin an yahdhurun, au a'udhu billahi minash shaitani rajim, au a'udhu billahi min hamazati shayatin, a'udhu billahi min hamazati shayatin. Useme upande wa kushoto. Na ni uzuri kabla ya kuswali usome qul a'udhu bi rabbin nas kabla hujaingia ndani ya swala. Lakini nikupe dawa mzuri zaidi, kuwa na hakika, kuwa na hakika 100 au a million percent, namna utakavyotawadha ndivyo utakavyoswali. Namna utakavyotawadha, the way wewe unaotawadha ndiyo njia utakaokuswalia. Ukitawadha na wewe huku wazungumza zungumza, utaswali na wewe wazungumza zungumza. Huzungumzi kwa maneno kwa sababu hairuhusiwi ndani ya swala, lakini moyo wako utazungumza. Lakini ukitawadha ukajua kwamba mimi hapa natawadha, nini malengo ya kutawadha? Ni kuwa mimi niende kwa Mwenyezi Mungu ni msafi, najirakibisha kwa hii meeting ambayo kwamba mimi nitaattend hivi sasa. Meeting yenyewe ni kwenda kuzungumza na Allah. Ukaiadhimisha ule udhu, sababu wewe huu udhu huu huendi kuonana na kiongozi wa dunia, wenda kuonana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa wewe wakati wa kutawadha wafikiria ni namna gani mimi nitazungumza na Mola wangu. Basi ukiwa ndani ya swala, mara nyingi shetani huwa ameshakukimbia kuanzia wakati wa udhu. Lakini we shetani, we hutawadha na huku ndo ukaona huku wewe utawadha huku wazungumza, lazima na kwenye swala atakuzungumzisha. Ndio ukaona ukiwa wewe watawadha, si sunna kujibu muadhini. Hata kama kuadhiniwa hukati udhu kwa kujibu muadhini, endelea, sababu yatakiwa concentration zako zote ziwekwa kwenye nini? Udhu. Hata mtu akikusalimia si sunna ukate udhu mjibu salamu. Nini? Yatakiwa fikra zako na mawazo yako yote yawekwa ndani ya udhu. Angalia, hivi ni vitu muhimu sana. Mtu amekusalimia, kujibu salamu ni lazima, lakini ikiwa watawadha, la, endelea mwanzo na udhu mpaka umalize, kusudi asikushughulishe na jambo jingine. Lakini leo tuulizane, mtu atakuja utawadha, habari yako, habari yako gani wewe? Susubiri mwanzo hayo habari yako, kwani itachacha? Wewe usimsalimie anayetawadha, na mtu akikusalimia usimjibu wakati watawadha mpaka umalize. Na akikuuliza bwana husikii, wewe nyamaza tu. Akimaliza sasa akikwambia bwana umekuwa husikii siku hizi, mwambie kuanzia wewe ulipokuwa huoni. Kwani wewe ulikuwa hunioni mimi ufanya nini? Sasa wewe hukutosheka na mato yako, walikuwa wataka nikukinaishe na nini? Mato yako wewe umeniona mimi natawadha. Hutakiwi umsalimie mtu ikiwa yuwatawadha, muache atawadhe amalize, sababu atakiwa awe na hudhuri katika kule kutawadha. Kwa hiyo vile hali ya wewe unaotawadha mara nyingi ndiyo hali ya wewe unavoswali. Ukitawadha na wasiwasi, mtu zingine huosha akawa ameosha lakini akaona bado haijaosha tena, pengine akawa atapata na madhambi kwa sababu ya israfu, umezidisha. Haswa maji ya msikitini lazima utumie kwa kipimo kilokusudiwa. Kama ni yako nsahali, lakini haya ni Ni musabbalun lilwudhu, yamewekwa sabilillahi kwa ajili ya kutawadha, usizidishe zaidi ya faradhi. Kwa hiyo ukisha kutawadha umeingia msikitini, istishar kwamba wewe umeingia nyumba gani, adabu inayotakiwa ndani ya nyumba kama ile itakusaidia pia shetani kutoweza kushawishi. Lakini tujiulize sisi, twaingia msikitini na nyoyo gani? Twaingia msikitini na hisia gani? Twaingia msikitini na mtazamo gani? Mtu zingine ataweza akasahau kama yeye uko ndani ya msikiti. Wala haula, niko msikitini. Utakuta wewe kuna watu ndani ya msikitini huzungumza mambo ya mipira ndani ya msikiti, haikuyatosha majumbani, maskani, ndiani, barabarani, magarini na msikitini pia. Nasallallahu salamata wal afia. Sasa wewe wakati wataka kuingia swala ndio yataka uihudhurishe. Soma kul a'udhu birabbin nas, kisha rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun, kisha funga swala. Allahu akbar. Hakikisha ukisha kusema Allahu akbar ni hiyo hiyo. Sasa ukiwa wewe una wasiwasi umesema Allahu akbar, ukaona bado Allahu akbar, hukumu yake nini? Twakwambia tadkhulu bil ashfa'i, tadkhulu bil autari wa takhruju bil ashfa'i. Hisabu ni aina mbili, sijui nyi kizungu mwazitaje, Kiarabu hisabu ni aina mbili tu. Hisabu yoyote ambayo kwamba yagawanyikia watu wawili bila ya kuikata nusu yaitwa shafi'i, na hisabu yoyote ambayo haigawanyikii watu wawili mpaka ivunje nusu yaitwa watri. Wa shafi'i wal watri. Moja ni watri, kwa sababu moja huwezi kugawanya watu wawili bila kuivunja, waweza? Tatu waweza kugawanya watu wawili bila kutoivunja? Kwa hiyo hii hisabu hii yaitwa autar, ni witri. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13. Sasa wewe ile ukisema Allahu Akbar umeingia ndani ya swala hii, yaitwa watr. Ashfa'i ni hisabu ambazo kwamba 2, 4, 6, 8, 10, 12. Sasa wewe ile ya pili ile Allah waanza Allahu Akbar Allah, hii hukuingia ndani ya swala, hii imekutoa ndani ya swala, hii imekutoa. Sasa dawa lazima ulete ya tatu, ile ya tatu ndio utaingia sasa. Ya tatu umeona sio, ukapiga ya nne, Allah Allahu Akbar, tukwambia leta ya tano. Kila ukipiga hisabu ya ashfai, mwazitaje hisabu hizi? Ha? Zaitwaje kizungu hisabu 2, 4, ha? Code number? Mtaiwana nyinyi ndani pa kazi, mmekuwa kunifundisha namna kutamka. Kwa hiyo hisabu ya moja ya kuingiza, hisabu ya mbili ya kutoa. Bwana mmoja alikwenda kwa Imam Shafi siku moja, akamwambia, ya Imam, mimi nikifunga swala huhisi bado sijafunga. Usema Allahu Akbar, lakini huhisi bado. Akamwambia, we swala si lazima. Ah, kivipi? Akamwambia, una wazimu we mwenyewe ufunga swala kisha ukahisi bado, si ni wazimu huo? We mwenyewe wasema mimi nikifunga swala kisha nahisi kwamba bado sijafunga, huyo ni azimu. Basi we swala si lazima kwako wewe. Sasa dawa yake, akamwambia dawa yake, siku zote anayedai kitu hutaka alete ushahidi. Si wewe umefunga swala, Allahu Akbar, huyo ni shetani hukwambia bado, mwambie akupe dalili ya kuwa bado, si ndio? Sasa mtu aje hapa akwambie, mbona hukuvaa nguo? Na wewe wajua umefanya nini? Nipe dalili. Huoni tupu? Hiyo ndo dalili. Sasa mimi nimesema Allahu Akbar, akwambie bado, nipe dalili kuwa mimi bado. Mimi nimesema Allahu Akbar, wewe unaniambia mimi bado. Tumefahamu hapa. Mwingine akaenda kwa bwana mmoja, kamwambia, bwana, mimi nina matatizo, nikifunga swala shetani hunilia akanambia sijafunga, nikafunga tena mara pili. Sasa dawa kamwambia dawa yake, weka nadhiri, ukifunga swala mara mbili utatoa 1000. Yaani si umesema Allahu Akbar, Ukisema ya pili Allahu Akbar, wadaiwa 1000. Ule bwana akawa yupiga hesabu kabla hajafunga swala, sema ni hii hii moja, wataka hutaki, mambo ya 1000 sina baba, na si 1000 ya Tanzania, si 1000. Ikawa dawa. Akamwambia wataka dawa wewe? Akamwambia nataka. Haya, sema kama ninavyosema mimi. Ule akaona ni dua aupewa, nimeweka nadhiri. Ule akasema nimeweka nadhiri, kila nikipiga takbira ya pili ya swala nitatoa shilingi 1000. Kila nikipiga takbira ya pili ya swala nitatoa shilingi. Akamwambia kwisha, ushajiwekea sasa. Kwa hiyo kuwa makini sasa. Akawa akitaka kufunga swala, hata shetani akamwambia bado, hakubali, hakuna cha bado, ni hiyo hiyo hiyo. Masala sasa amefungamana, lazima atoe pesa, si hakuna tena mzaha. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wengine ni kutaka kufuata ule wasiwasi, wameufuata wameufuata mpaka imekuwa sasa maradhi yao. Na kwenye swala tu, kwenye kumtumia mtu M-Pesa asemi bado hii haijatuma, ngoja nitume tena. Akituma huwa ni hiyo hiyo. Ingekuwa yatakiwa wasiwasi kwenye kutuma M-Pesa, akituma bwana, hebu mtumie tena, naona kama bado. Lakini huwa na yakini. Kwa nini swala tukazionea? Kwa hiyo twatakiwa tuwe makini katika kufunga swala na tusikubali kutezewa tezewa na shetani. Kadhalika kuna masala hutokea sana, hii takbiratul ihrami peke yake ndo lazima katika swala hii peke yake. Zile zingine ukitaka kurukuu kusema Allahu Akbar ni sunna, lao tarukuu Allahu Akbar bila takbira swala imesihi. Sasa saa ingine kuna matatizo mamoja hutokea, yule anayekuja imamu yuwaswalisha, pangine ukamkuta ni swala ya magharibi au swala ya isha, mwenyewe usoma imamu inna shani'aka huwal abtar, wewe utajua kwamba imamu atakufanya nini? Kurukuu. Sasa ukija pangine na imamu ameshafanya nini? Amesharukuu. Sasa wewe kuna takbiratul ihrami ya kuingia ndani ya swala, kuna na takbira ya kufanya nini? Mbili hizi. Tuko hapa na mimi vizuri? Hapa kuna takbira mbili. Ya kwanza ni ya kuingia ndani ya swala, ya pili ni ya kufanya nini? Ya kurukuu. Ya kuingia ndani ya swala ni nini hukumu yake? Lazima. Ile ya kurukuu hukumu yake ni nini? Si lazima. Sasa haifai ishrak ukasema hii 2 in 1 ni hini hini ya kuingilia ndani ya swala na hini hini ya kufanya nini? Ya kurukuu. Haifai. Sasa yatakiwa wewe uwe ile takbir Allah, manake kuna wengine Allahu akbar kisha hoyo endao, hata hajamaliza uzuri endao. Kwa sababu katika sharuti za takbiratul ihrami antakaa kulluha fi halati alqiyam, lazima ile Allahu akbar uitamke Allahu akbar na wewe umesimama, kwa yule anayeweza kusimama. Wewe umekaa kwa yule anayeweza, sio Allahu akbar huku endao kabisa. Haikusihi, haitosihi. Kwa hiyo iwe nia yako hii takbira ni ya kwa ajili ya kuingia swala peke yake. Hata kama umerukuu kisha ukasema mimi sikupiga takbira, haina neno, sababu ile takbira ya kurukuu ni nini? Ni sunna, si lazima. Na ndio utaona lao imamu ameinuka au amerukuu bila ya kupiga takbira, humkumbushi, umwambie subhanallah, humkumbushi yani imamu hakumbushwi kwa jambo ambalo kwamba si lazima. Kuwata kitendo humkumbusha. Wajua kuna hayat, hii ni hayat, si sunan. Hayati takbiratul intiqalati, namna ya kukaa imamu, namna ya kufunga mkono. Mathalan imamu amefunga swala akatia mikono mifukoni, hamumwambii subhanallah ilitoa mikono mifukoni. Muate tu, tufaradhia yani imamu badala ya kufunga mikono ametia mikono mifukoni. Je, mutamwambia subhanallah? Urongo, watu watakukazania hapo, subhanallah subhanallah. Takuwa kisa cha ule aloswalisha mmoja, alikiswalisha akawa usoma surati Taha. Sasa amefika fa idha hiya hayatun Tasaa, kitahamaka ni nyoka hutembea. Ile faidha hiya hayya, nyoka akatokea pale kibulani. Imamu kawa jasho lembamba humkatika, hawezi tena kusoma, hutetema. Sasa huku maamuma wakadhania imamu amesahau, na aya iliyokuwa ya pili ni khudhha wala takhaf, maana yake mtukue usiogope. Sasa huku maamuma humkumbusha khudhha wala takhaf, imamu ni mtukue nsiogope, mimi hapa hutetema. Sasa huku maamuma wamekazana khudhha wala takhaf, khudhha, wao wameona imamu amesahau, kumbe imamu hakusahau, hakwendeki tena mbee. Nyoka ametoa kitu namna hii, umwangalia imamu. Imamu aliwazungukia, pita ni nyinyi mumtukue. Niona masala mapesi. Khudhha khudhha, piteni kama kweli mumtukue. Sasa kuna masala mengine humkariri imamu subhanallah, manake kuna wengine subhanallah subhanallah, bana ni huyu ameata sunna, hata lao akaata faradhi. Wewe maamuma una khiari. Nikupe mfano, imamu ni raka ya nne, ametoka kwenye sijida ya pili, atakiwa afanye nini? Raka ya nne, jamanini, hebu kuweni na mimi. Raka ya nne, imamu ametoka kwenye sijida ya pili, atakiwa afanye nini? Akae tashahudi. Imamu hakukaa, ameinuka. Subhanallah, imamu shauri yenu. Wajua imamu ni lazima aswali na yakini yake. Mimi mkiniambia subhanallah, lakini mimi katika fikra yangu hii ni raka ya tatu, nina mmoja katika mawili, ima mimi nimekosea au wao wamekosea. Nikifikiria kuwa wao wamekosea, sifai kusema basi wate ni waandame wao, hata kama hii ya tatu haifai. Nshati useme mimi nimekosea, wao wako kwenye usawa, au sio? Lakini sasa imamu Allahu akbar, imamu woyo ameinuka Allahu akbar, nyinyi subhanallah, imamu uko huko huko juu subhanallah. Sasa sisi maamuma tufanye nini? Kuna wengine wasema imamu ansimama na mimi nitasimama. Hufai wewe kusimama, wewe una hakika ya nne na hakika ya nne, hufai kumfuata imamu. Wewe lako ni kukaa chini. Sasa mimi nikikaa ile tahiyatu nakaa kwa lengo gani? Una moja katika mawili, ima wakaa kumsubiri imamu, utamsubiri imamu siame simama mwenda tezi na omo marejewa ngamani, atakwenda mwishowe, atakuja hapa, atasujudu, atarukuu, atasujudu, kisha ataketi tahiyatu. Utakao msubiri mpige salamu pamoja. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili, utatiania kwa umemkhalifu asimfuati tena, usome tahiyatu, upige salamu, mwatie naye na sala yake, si makosa. Lakini kumfuata na wewe una hakika kwamba hii rakaa ni ya tano, haifai, haifai kumfuata. Mfano wa pili, wewe mwajua hii ni rakaa ni ya tatu, yatakiwa imamu afanye nini akitoka kwenye sijida rakaa tatu, swala ya isha au ya dhuhuri au alasiri, afanye nini? Imamu amekaa, nyinyi subhanallah, nyinyi mmesimama subhanallah, imamu hataki, na sisi kama kondoo siinuki hapa hapa. Je, nyinyi mwafaa kurudi mkae? Imamu amekaa kwenye rakaa tatu, jamanini, sikizeni swala vizuri. Imamu amekaa kwenye rakaa tatu katika swala yenye rakaa nne. Yafaa mtu kukaa rakaa tatu kwenye swala ya rakaa nne? Yafaa? Kunao tahiyatu rakaa tatu kwenye swala yenye rakaa nne? Sasa imamu akakaa, nyinyi subhanallah, imamu asema la, hii ni rakaa ya pili. Nyinyi mna hakika hii ni rakaa ya ngapi? Ya tatu. Je, twafaa sisi baada ya kuwa tumesimama turudi tukae? Hatufai, hatufai kukaa. Sasa tumemwambia imamu subhanallah, imamu hataki kusimama. Yoyote atakaye kutoka kule juu akaenda akikaa na imamu, huwa ni moja katika njia mbili. Ikiwa ilikuwa jua hafai kumfuata imamu pale, akimfuata swala yake imebatilika. Ama yeye hajui, manake wengi wanaoswali wa namna hiyo, tutafanyaje sasa? Tufanye vipi sasa? Sijui mfanye nini sasa. Upo? Manake utakuta wewe sahau kwenye swala ya Ijumaa raka ile ya pili, badala ya kuketi inuke, utaona watu sasa wengine wamekaa nusu nusu, Hujui wako chini wako juu, hawajui wafanye nini, hawajui. Hawajui. Au imamu hakurukuu moja kwa moja, yeye gea moja kwa moja ameacha free mpaka chini. Sasa wamekwenda mpaka kwenye rukuu hao, mbona imamu? Kuna wengine humfuata imamu, husema kumfuata imamu ni lazima, ni lazima katika jambo ilikuwa afaa kulifanya, lakini ikiwa jambo halifai kulifanya hufai kumfuata imamu. Alikuwa rukuu, hakurukuu, amefanya nini? Amesujudu. Hufai kumfuata kwenye sijida. Wewe sasa urukuu na una khiari katika mawili, ima uchukue imamu amesahau, wewe utarukuu umsubiri imamu. Ukiona imamu ameinuka na imamu hafai, si amekwenda kusujudu, hafai kuinuka aje kwenye rukuu, afaa kuinuka moja kwa moja, kwa sababu katika sharuti ya kurukuu an la yaksuda bihi ghairuhu, itakuja katika masala. Yeye amekwenda sijida, lengo lake lilikuwa si rukuu, au sio? Kwa hiyo lazima ainuke, kisha ndo ajiandae kufanya nini? Kurukuu. Lakini sisi tutamsubiri pale pale kwenye kurukuu, ila kiuno kiwa kimechoka utainuka, tukwambia baki pale pale, kisha uzengelewa ndiye namna kuinuliwa, kiuno kimeshapinda. Wengine wakirukuu dakika nzima tu wakazi. Kwa hiyo hatufai kusema imamu lazima afuatwe, amesujudu hakurukuu na sisi tutakwenda hivyo hivyo. Hatutakwenda hivyo hivyo, tutamwatia mwenyewe rukuu yake na sisi sijida yake sisi tutarukuu. Imamu hakusikia zile subhanallah, akasujudu sijida ya kwanza, sijida ya pili, tutamkhalifu imamu aendelee na swala yake na sisi tutaendelea na swala yetu. Yatakuja haya masala tuyaelezee. Kwa hiyo hakikisha wewe, hakikisha kwenye takbiratul ihrami, wakati umekuja imamu amerukuu, ima lete takbira hii ya kuingia ndani ya swala iwe lengo lako ni kuingia ndani ya swala. Usifunge ikawa hujui. Manake leo tukakuuliza wewe, mbona umpiga takbira moja tu Allahu akbar, hoyo umekwenda na kurukuu, ukasema hata sijui ya swala ya kurukuu haifai. Iwe lengo hii ya swala Allahu akbar, kisha ukirukuu, kisha upige takbira ya pili kwa ajili ya kurukuu. Haya, hapa kuna na masala mengine. Kuna watu ambao kwamba hawawezi kuswali kwa kusimama. Nataka muwe makini na mimi. Kuna watu ambao kwamba hawawezi kuswali kwa kusimama, lakini hawa watu pia wako aina mbili. Kuna ambaye hawezi kusimama aslani, akisimama tu ataanguka, akisimama tu ataanguka. Kuna anayeweza kusimama lakini hawezi kuendeleza kisimamo. Kunao ambao kwamba waweza wao kusimama lakini kuendelea kusimama hawezi, lakini aweza akashika ukuta akasimama kidogo hivi, hata akakusalimia aweza, lakini akiendelea zaidi mathalan ya nusu dakika, nusu dakika ni sekunde 30, ni nyingi. Manake kufunga swala tu Allahu akbar yataka sekunde ngapi? 10, au sio? Allahu akbar, sekunde ngapi mmetukua mimi? Tuseme 10, si ni nyingi pia 10, lakini tuseme 10. Sasa yeye aweza kusimama kwa kadiri ya nusu dakika, sekunde 30 hizo. Je, huyu yatakiwa akija msikitini akae mwanzo kisha afunge swala, au afunge swala kisha ndio akae? Tutamwambia funga swala kisha fanya nini? Kaa. Lau akafunga swala kwa kukaa atapata madhambi na swala yake haisihi, kwa sababu katika sharuti za kufunga swala ya kupiga takbiratul ihrami, kwa awezaye kusimama ni lazima afunge swala na yeye akiwa amefanya nini? Mama wingi, mababa wengi. Utaona mwenyewe akija msikitini yuaja tena uzuri kwa kutembea, lakini akija mwenyewe ndo huitwa kitini, kisha ati Allahu akbar. Akitokea mtu yoyote hamsalimii kwa kuketi, huinuka haswa, salamu bwana, pole bwana, siwezi kuendelea kusimama nakaa. Yeye kumsalimia mtu kwa kusimama aweza, lakini kufunga swala kwa kusimama tendekeza.
Tendekeza swala haisihi jamanini, swala ina nidhamu yake. Wafaa kuswali kwa kukaa, lakini kufunga swala tutakuuliza, waweza kusimama hata nusu dakika? Sema naweza. Funga swala kisha kaa, haina neno. Funga swala, Allahu akbar, kisha kaa. Asema mimi naweza kusimama, mimi siwezi kule kurukuu na kusujudu. Tutamwambia funga swala kwa kusimama, soma suratul Fatiha kwa kusimama, soma sura nyingine kwa kusimama, wakati wa kurukuu keti. Lakini kila wakati wa kusimama lazima ufanye nini? Lakini kuna watu akisha kusimama hurelax tena mwenyewe na kutegemea. Santa makosa. Kuna watu hutembea kwa miguu hapa mpaka Mshomoroni, lakini wakati akitaka kuswali huketi. Nini pengine akwambie, siwezi liguu langu nikisimama sana, afadhali nikitembea halina matatizo, lakini nikisimama. Wewe ukisimama sana, usikia lugha, akisimama sana. Kwa hiyo sisi hatukwambii simama sana, simama ufunge swala kisha kaa, simama usome Fatiha kisha kaa. Tumefahamu hapa vizuri. Yoyote yule ambaye kwamba yuwaswali kwa kukaa ahakikishe ikiwa aweza kufunga swala kwa kusimama, ni lazima swala ikiwa ni ya faradhi afunge swala kwa kusimama. Na yoyote ambaye kwamba aweza kuswali kwa kusimama akifunga swala kwa kukaa katika swala ya faradhi, swala yake haisihi. Tumefahamu hapa vizuri. Nguzo ya pili, nguzo ya tatu baada ya takbiratul ihrami. Tumeelezea sharuti za takbiratul ihrami, sasa tuingie katika nguzo ya tatu, alqiyamu ala alqadiri fil fardhi, kusimama kwa awezaye katika swala ya faradhi. Swala ikiwa ni ya faradhi, kusimama huwa ni faradhi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema thawabu za mwenye kuswali kwa kukaa ni nusu ya thawabu za mwenye kuswali kwa kusimama. Thawabu za mwenye kuswali kwa kulala ni nusu za thawabu ya mwenye kuswali kwa kukaa. Manake ikiwa waweza kuswali kwa kusimama, lazima uswali kwa kusimama. Huwezi, utaswali kwa kukaa. Sasa suala liko hapa, ni namna gani kuswali kwa kusimama? Asli kusimama yatakiwa usimame ulingane namna hii. Ikiwa huwezi mpaka uiname, sawa, swali kwa kuinama. Mathalan, umekuwa mzee sasa, umeshapinda, umekuwa kama uta. Huyo uta ni ule wa kurushia chembe. Kuna kijana mmoja alimuona mzee namna hiyo ameinama, sasa amekuwa mzee ameinama, akamuuliza mzee, umenunua bei gani huo uta? Ule mzee akamwambia, huu utolewa bure, ni kuomba Mungu tu akupe umri, utaupata bure, usiwe na haraka nao, wewe muombe Mungu, Mungu akupe umri. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa man nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi, wewe omba umri tu takuja. Sasa kuna watu hawawezi waweza kusimama, lakini mpaka watumie ukazi, magongo. Utamwambia simama na magongo yako, aweza kwa magongo aweza, lakini utamwona huyu wa magongo naye akia msikitini kwa meitua, lakini akipambana pengine hata kwenye mitingi henda ya siasa na akasimama na magongo yake yeah! Lakini msikitini hati hawezi kusimama. Wewe huoni haya wasimamia kiumbe, humsimamii Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Simama, pengine Mungu atakupa nguvu ya miguu yako. Kwa hiyo kama wewe kusimama kwako ni lazima utumie magongo, tutakwambia kusimama ni lazima kwako wewe kwa kutumia hayo hayo magongo. Mwingine hawezi kusimama mpaka ategemee ukuta, tutamwambia simama kwa kutegemea ukuta, haina neno. Almuhimu, namna yoyote ambayo kwamba wewe waweza kusimama, ni lazima usimame ikiwa swala ni ya faradhi. Ikiwa umeshindwa, bora ni kuswali kwa kukaa. Na kushindwa si kwa kusema siwezi, huwezi. Ukisimama naogopa nsije nikashikwa na kisunzi.
Wewe hujashindwa. Umesikia lugha? Nafikiri sisi ni Waswahili tuelewa vizuri. Naogopa, kuogopa si hakika. Nikisimama kisunzi cha nishika, hii ni hakika. Lakini naogopa nsije nikashikwa na kisunzi. Simama, ukishikwa na kisunzi kaa, au sio? Lakini mimi tatizo langu nikisimama tu kidogo tayari kisunzi. Basi udhuru. Kadhalika na kichwa, nikisimama kichwa kitazidi. Lakini ni hakika, sio naogopa kisije chikazidi. Ha? Kichwa cha niuma, nikisimama kitazidi kuniuma, una hakika, ima bitajriba au kwa kuwasikia wenyewe kwambia. Mwenyezi Mungu alituambia fasal bihi khabira, experience the better teacher, au sio? Nishasikia watu bwana, bwana, ubaya wa maradhi ya kichwa ni kusimama. Sawa. Kama mfano sisi kuna maradhi huita maradhi ya kualika mato, sijui hapa Mombasa huitwaje. Kuna siku huingia maradhi ya mato, kwa kila mwanao mato amevaa sunglass. Wewe ukaona watu kila mmoja na sunglass, kunani jamaa hupiga welding, kumbe hawawezi mwangaza wa jua. Sasa yale maradhi ya mato tatizo lake ni vitu viwili, mwangaza na kuinama. Wewe rukuu utayaona kama yataka kufanya nini? Kutoka. Yale mato yakiingia, tatizo lake wewe fanya kurukuu, angalie balaa. Yaani inamisha tu kichwa namna hii usikie. Bila shaka mwenye maradhi ya mato tutamwambia usirukuu, usisujudu. Swali tu Allahu Akbar, wakati wa kurukuu Allahu Akbar, Samia Allahu liman. Kwa sababu hakuna anayekuwa na wasiwasi maradhi ya mato ukirukuu yakiwa amekushika sawa sawa, utahisi mato yataka kutoka. Hatukwambii wewe kwamba lazima urukuu au jaribu ufanye, kila mmoja ajua namna hiyo. Sasa ukishakujua hakika kwamba mimi nikisimama kichwa kitanizidi au nitapatikana na maradhi fulani, utakwambia la, usisimame. Sasa umeshindwa kusimama, tutakwambia utaswali kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'ida. Umeshindwa kuswali kwa kusimama, swali kwa namna ambayo kwamba watu wakikuona watasema wewe waswali hali ya kukaa. Kwa mfano ukipiga goti, hebu piga magoti, inuka, inuka namna, inuka kama inuka. Hapo hapo ehe. Haya, huyu tutasema amekaa, huyu amekaa huyu, maana mweka huu mrefu kusudi. Amekaa huyu, kama mwenye kamera aweza kuwekeza itakuwa bora zaidi. Huyu jamanini hapa amekaa. Sasa huyu na yule mwenzake pale, yule mwenzake mwenye fulana ya nini, upi hapa katika hawa wawili tutaita amekaa? Yule wa pili. Kwa hiyo wewe swali kwa namna ambayo kwamba mtu akikuona atasema waswali kwa, manake hivi nikikuuliza huyu waswali kwa nini huyu, huwezi kuniambia, hujui, nusu, nusu kusimama nusu kukaa huyu. Hii tutaita kukaa, tutaita kusimama. Kusimama ni la mithlu naamati la tairun wala jamal, mfano wa mbuni, utamuita ndege, utamuita mbuzi. Kwenye ndege hako, kwenye kina mbuzi na kondoo pia hawako. Sasa huyu sasa kiwa wewe waweza kukaa, kaa sasa. Ona kule ni kukaa. Kaa hii, kaa kama huyu. Hii vile alivyokaa sasa yaitwa tarabu, na ile ni bora, yaitwa tarabu. Tarabu ile Kiarabu, kukaa pembe nne. Umeona ni pembe nne? Pembe za magoti mbili na pembe za kiuno mbili, yaitwa tarabu. Kaa mkalio wa kitako cha kwanza cha swala, lalisha guu lako la kushoto. Ewa. Hili litie ndani la kulia kidogo. Ehe, sasa hii yaitwa iftirash. Zungukia kule, kaa hivyo hivyo. Ehe, hii yaitwa iftirash. Kwa nini ikaitwa iftirash? Kwa maana huyu ametandika mguu wake wa kushoto akaukalia.
Kile kitanda huitwa nini? Firash, au sio? Firash, kitanda katika Kiarabu huitwa firash. Sasa huyu iftarasha rijlahu lyusra, amelitandika lile guu lake la kushoto akalifanyia ndio kitanda chake akakikalia. Umeona? Haya, kaa kitako cha mwisho, vuta guu lako la kushoto litoke. Guu la kushoto litoke huku, wewe usalie nawe na hiyo fulana yako mfupi ndio hiyo hiyo inaitwa. Sasa hii huitwa tawarruk. Umeona hini? Hichi kikao lokaa sasa ni tawarruk. Kwa nini ikaitwa tawarruk? Jalasa ala warakihi al-aisar. Warak ni tako, paja. Amekalia tako lake la kushoto limekalia chini kabisa, umeona? Hii huitwa tawarruk. Sasa aweza kukaa kile cha kwanza au cha pili au tarabui, kwa namna vile ambao kwamba, lakini tarabui ni bora zaidi kukaa, kwa sababu utakuwa umekaa na umekaa kwa comfort kabisa. Sasa mimi siwezi kukunda maguu, keti, simpige mzee amelala. Nyosha miguu sasa. Waweza kukaa namna hii? Haina neno. Sema lakini si miguu nitakuwa nimenyosha kibla. Wewe nkukaa bwana. Sasa nataka ukae namna hii miguu ipinde huku, shatiwe robot. Kwa sababu wewe lazima uelekee kibla. Sasa utanyosha hii miguu isielekee kibla. Tumefahamu? Lakini alhasil hii yote ni sunna. Muhimu ni yeye, njia bora katika kukaa ni ipi? Wewe kwako wewe tutakuuliza, wewe ukikaa mkao gani waona umekaa comfortable? Kwako wewe utakuwa umekaa kikao cha umakini ni kikao gani? Tutakwambia kaa kikao hicho. Lakini narudia tena, kule kukaa kuwe ni baada ya kuwa wewe huwezi kusimama kabisa, lakini waweza kusimama hata 1 second. Simama ufunge swala, kisha fanya nini? Kaa. Tupo. Kwa hiyo kusimama ni faradhi katika swala ya faradhi. Swala ikiwa ni ya faradhi, kusimama ni faradhi. Swala ikiwa ni ya sunna, kusimama pia huwa ni sunna. Lakini mwenye kuswali kwa kusimama akipata thawabu 100, mwenye kuswali kwa kukaa atapata 50. Swala ikiwa ni ya sunna, hata kama ataka kuswali kwa kulala, shauri yako. Mimi nasikia uvivu bwana, acha nijinyoshe nilale hapa, nitaswali hapa hapa dhuha. Swali, lakini utapata 25. Utapata nusu ya mwenye kuswali kwa kusimama, kwa kukaa. Kwa hiyo swali qaiman, mwanzo yatakiwa uswali kwa kusimama. Ukishindwa utaswali kwa kukaa. Na kama tulivyoelezea, bora ni kuswali muftarish. Ukishindwa utaswali mutawarrik, ukishindwa ni mutarabbi, ile ya kukaa pembe nne. Ukishindwa utaswali namna utakayo. Kulala sasa bora ni vipi kulala? Kulala bora ni vipi? Ewa, mwenye kamera kae tayari. Haya, kulala ubora, kuswali kwa kulala bora ni uswali kwa kulala kama unavolala kitandani. Kitandani usiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba, mzungushie yeye yule, idha awaita ila firashik fanim ala jambikal ayman, ukienda kitandani lalia ubavu wako wa kulia. Haya, kitandani wewe utalala namna hiyo, miguu ielekee kibla? Lala kama maanake utajua wewe ulalaie kitandani kwako, ubavu wako wa kulia. Kumbe huyo halali kwa sunna, angalia upata tabu. Lala kama weka hata mikono weka chini ya kichwa chako. Bana, si hivyo, nyosha miguu sawa sawa. Huyo hatufai hapo. Tuoneshe wewe nani Abdul Karim. Hawa wanafunzi hao. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haya, mwingine. Lakini tunataka kwa sunna. Angalia ule kule, lakini ekelea huko boss. Ehe, miguu ekelea huko. Haya, mtukue ule, mpishe la. Umeona ile? Ile ndio yatakiwa, lakini nyosha miguu sasa.
Ehe, umeona namna ile yatakiwa ulale vile, hata katika usingizi sunna ulale namna hii. Huku kwetu kichwa kielekee mashariki, miguu ielekee wapi? Magharibi. Na nikupe faida ya kulala vile, mapafu yako upande wako wa kushoto, mapafu ria, kizungu mwayahitaje? Mapafu yale yenye kubreathe mwayahitaje? Ha? Lungs. Haya, mapafu yako upande huu wa kushoto. Sasa ukilalia upande hunu umeapa nafasi kubreathe uzuri, lakini ukilalia upande hunu na wewe ikiwa ni mtu hukoronzi, wabarao itakoronzi, yani hukoroma, salala Muhammad, siku hiyo ndio utaimba haswa, maanake pumzi hazitoki. Sasa uzuri ukiwa wewe ataka kuswali kwa kulala ni ulale kwa upande wako wa kulia. Mtume swalla sallam asema idha awaita ila firashik fanim ala shaqqika al-ayman, lala upande wako wa kushoto. Waliyakun akhira ma taqulu, na yawe utakayokuyasema mwisho, Allahumma inni wajjahtu wajhi ilaik wa fawwaltu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik la maljaa wala manja minka illa ilaik amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Mtume swalla sallam asema mwenye kusema maneno kama haya akafa usiku kama ule, mata ala alfitra, afa ni Muislamu piwa. Maneno kidogo tu, Allahumma inni wajjahtu wajhi ilaik wa fawwaltu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik. Hii dua yote yaonesha kwamba wewe kuinuka kwako, kukaa kwako, kulala kwako, mategemeo yako yote kwa Mwenyezi Mungu. Allahumma inni wajjahtu wajhi ilaik wa fawwaltu amri, nimetegemeza mambo yangu yote ilaik. Wa alja'tu dhahri, nimeutegemeza mgongo wangu, yani nguvu zangu, ilaik, kwako wewe. Raghbatan wa rahbatan ilaik, nilipendalo ni kwa ajili yako wewe, nilitukialo ni kwa ajili yako wewe, nivutikiwalo navutikiwa kwa ajili yako, na niogopalo naliogopa kwa ajili yako wewe. La maljaa, hakuna mategemezi, wala manja, wala hakuna chaweza kukuokoa illa ilaik. Ukitaka kutegemea sawasawa, mtegemee yeye. Ukitaka uokolewe sawasawa, taka kuokolewa na yeye. Amantu bikitabika alladhi anzalta, mimi nimekiamini kitabu chako uliokiteremsha. Wa binabiyika alladhi arsalta, na nimemwamini mtume uliomtumiliza. Ukisema maneno haya, Mtume swalla sallam asema mata ala alfitra. Hadithi iko kwenye Bukhari, lakini wengi hawajui dua hizi, wengi hawajui, hasa watoto wetu hawasomeshwi dua hizi za kulala. Waambiwa tu sijui ataimba nyimbo gani, mpaka kuna nyimbo fulani asikilize, sikia atatia earphone mwenyewe kwambia nini navutia usingizi, asikilize nyimbo, asikilize mwimbaji, sikiliza angalau usikilize Qur'ani haiyambo, sikilize nyimbo haswa. Nule mmoja siku moja ameniuliza, ustadhi, ufaa kutia Qur'ani ukusikiliza utakulala? Kaambia kama hatotia Qur'ani atatia majimbo mengine, si bora huyo aliotia Qur'ani kwa ajili ya kulala? Sikilizia sikilizia mpaka alale. Ambia lakini Qur'ani bwana ikisomwa lazima uisikilizie. Ile si lazima, ile ni heshima, ile ni adabu. Fa idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu, ile ni adabu ya Qur'ani. Lakini si maana kwamba ikisomwa Qur'ani wewe sasa kama hula nyamaza, maana yake urongo. Wewe waweza mtu akualike mitingi kisha akwambie haya, kila mmoja wapeni chakula, kisha mwenye kutoa speech aje atoa speech na nyinyi hula, yatakuwa kawaida kwamba ukitaka kusikiliza kitu, lakini haiambiwi Qur'ani ikisomwa hufai kula. Sasa na aliokochoni asikidhi haja azuie mpaka Qur'ani malizike pate sikusikia. Kwani hutoisikia wewe? Hawa majirani walioko hapa ulisikiza darasa watake wakatae, au sio? Sasa mimi hupiga kara hapa, aliokochoni asiingie, alokuwa hujumjum asijumjum, alokuwa ustarehe na mke wake aseme Qur'ani hiyo. Sasa mimi sikufanya hili kwa ajili ya Qur'ani. Mimi nafanya hili kwa ajili ya hili na Qur'ani husoma, haina tatizo, au sio? Tofauti ni kwamba mimi kitaka kufanya jambo na mke wako, mke wangu fungua Qur'ani ndio itupandisha. Lakini la, Qur'ani husomwa na sisi tuna yetu, sawa. Nurun ala nur.
Mmefahamu? Qur'ani haitakiwi ifanywe jambo ambalo kwamba ni izdira, kulitoa kwenye heshima. Qur'ani husomwa, si tunataka kuzungumza tuwashe Qur'ani, si tunataka kuzungumza tu stop Qur'ani tuzungumze. Lakini sasa mimi mathalan mimi husafiri kwenye gari, dereva ameniwashia Qur'ani, nimepigiwa simu, nisizungumze? Kwani mimi namwambia dereva niwashia? Shauri yake dereva. Mimi namwambia sasa mimi nisafiri hapa paka Amu, dereva amewasha Qur'ani, simu yao nisipokee. We mwenye dereva yua kwamba hapa kuna watu wataka kuzungumza, kama wewe wataka kusikiliza, kila mmoja ana earphone, tumia earphone usikilize vizuri, lakini usisikilizishe sisi. Kila mmoja ana Qur'ani kwenye simu yake. Wewe mwenye duka tia earphone. Sasa mimi niye pale dukani taweza mimi kwa dukani kununua hansi nene Qur'ani kwamba usoma. Jamani, kuna vitu vingine tunavifahamu makosa. Kwa hiyo asoweza kuswali kwa kukaa, ye lake kuswali ni kwa kulala, na kulala bora ni ubavu wa kulia. Sasa yeye ni mgonjwa, huna ubavu, mkono ni mgonjwa, swalla multajian. Bado hatuyamaliza hapa, atalala kwa tani. Unajua kulala kwa tani? Unajua kulala kwa tani eh? Mbona wafikiria? Una wewe wajua kulala kwa tani? Wajua kamera hii hapa baba. Abu Firdausi nenda wewe. Kwanza ayua tani wewe naye tani nkiamu. Bwana ile muonesha kulala. Hiyo ndo kulala kwa tani. Hii ndo kulala kwa tani. Atalala hina ni hivi hivi. Miguu ielekee kibla. Sema sasa miguu hata maiti tukitaka kumuosha tutamuosha akiwa namna hii. Maiti haoshwi akiwa hivi. Uzuri maiti tumuoshe namna hii. Ona tutamweka namna hii, miguu ielekee kibla, kichwa kielekee upande huo. Hii ndio yaitwa kulala kwa tani. Atalala hivyo hivyo. Ashindwaye kuswali kwa kulala vile tulioeleza namna ya kwanza, ataswali kwa kulala namna hii. Sasa akilala namna hii atakuwa akishiria kwa kichwa, Allahu akbar, ruku, sami Allahu liman hamid, Allahu akbar. Hata kama ni imamu, yafaa yeye imamu likainyosha hapa imamu, na sisi huku nyuma tukamfuata, si kwa sababu yeye ameruhusiwa kuswali vile. Madamu yeye ameruhusiwa, hakuna upungufu. Wajua saa ingine sisi upata tabu maamuma. Mathalan tumekuja imamu swali, mtu akaona imamu uswalisha kwa kukaa. Huyu ni vipi bwana, watu wansimama yeye ankaa. Yeye tutakuuliza swala, afaa kuswali kwa kukaa huko? Ikiwa yeye wafaa kuswali kwa kukaa, afaa kuswalisha kwa kukaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipokuwa mgonjwa, ugonjwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ulianza mfungo tano mwisho, kama katika tarehe 21, 22 hivi alianza kuwa mgonjwa mpaka tarehe ile ya kuzaliwa mwezi 11 akaaga dunia kwenye mfungo tano. Ni muhimu siku moja tuelezee namna gani alikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kisa cha kusikitisha sana, nataka moyo kukielezea. Alipokuwa mgonjwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha swala. Aliwahi siku moja kuletwa msikitini, akawa ametiwa kwenye, ameshikiliwa na masahaba wawili, akaja naye msikitini, walimtawadhisha Sayyidina Ali, homa ikampanda, akakosa fahamu katika kutawadhishwa, wakamuata, kisha akapata tena fahamu, wakamtawadhisha, wakaja naye mpaka msikitini, wamemshika. Yuhada baina rajulaini, yani hukokotwa baina watu wawili. Akaja, alipokuja yeye Mtume swalla sallam, ikawa hawezi kuswalisha kwa kusimama. Maswahaba walipomuona yuaja, maswahaba wote walifurahi kumuona, maana ilikuwa kama siku mbili hatoki. Muona wakafurahi, akaja akaswali, akaswali kwa kukaa. Sayyidina Abubakar akawa nyuma yake, watu humfuata Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar humfuata nani? Mtume swalla sallam, kwa sababu wao hawamuoni Mtume, wao humuona Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ndo amuonao nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yafaa imamu awe amekaa, Na nyinyi maamuma mmesimama. Muhimu, je, yeye imamu afaa kuswali kwa kukaa? Ikiwa afaa, afaa kuswalisha kwa kukaa? Umefahamu ha? Na yeye aliyoambia muru Abubakar falyusalli binnas, maamrisheni Abubakar aswali na watu, mimi siwezi. Abubakar akaswalisha swala ya kwanza, swalisha swala ya pili. Siku hiyo ndo akatoka na Sayyidina Abubakar kwa kwenye swala, watu wakawa kila mmoja sasa upiga makofi, yani kutaka kujulisha mtume yuyaja, mtume yuaja. Sayyidina Abubakar akahisi kitu, akahisi ni mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amekuja. Sayyidina Abubakar akataakhar, mtume akamshiria endelea, yani endelea kuswali. Alikuwa Sayyidina Abubakar ashaanza kuswali, lakini akuhisi jamaa huku makofi, Rasul, wengine Rasulullah, Rasulullah. Sayyidina Abubakar akaona yeye mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja. Sayyidina Abubakar akarudi, akatoka ile sehemu alikuwa aswalisha, mtume akamwambia la, endelea. Sayyidina Abubakar akarudi, kisha akarudi tena nyuma. Kurudi kama kufuata ile amri kwa mtume amwambia endelea, akaifuata ile amri, lakini hawezi Sayyidina Abubakar kuswalisha na mtume uko nyuma yake sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mmoja tu ndo aliwahi kumswalisha mtume katika maswahaba wote, sahaba mmoja ndo aliwahi kuswalisha mwanzo mpaka mwisho kumswalisha mtume, na yeye alikuwa hajui kama mtume yuko. Sayyidina Abubakar akarudi nyuma, mtume sallallahu alaihi wasallam akatangulia akaswalisha. Baada ya swala mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, malaka ya Abubakar, una nini wewe Abubakar nilipokuambia uendelee kuswali? Akamwambia, ya Rasulullah, ma kana li Abi Quhafa an ya umma Rasulullah, haikuekelea, haipendezi Ibnu Abi Quhafa, kijana cha Abi Quhafa, Abubakar, Sayyidina Abubakar babake akiitwa Abu Quhafa, Abi Quhafa awe ni imamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, an ya umma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Angalia heshima, waona hawawezi hata kwa imamu swala tu, lakini mimi niwe imamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alifuata ile amri ya kuwa bakia, akabakia, kisha akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasongea mbele, wakaendelea. Ndio hii pia wanazuoni wakatuambia mtu afaa kuwa imamu, kisha yeye akatoka akampisha mwingine, yeye akawa maamuma. Mimi naweza kuswalisha hapa, kisha mimi nikatoka akamwambia haya, endelea wewe umalize, haina neno. Mbona hii leo mvipi? Hii iko kwenye sera, ni wewe tu hujasoma. Upo pia naweza kuwa mimi nimeanza mbele, wewe umechelewa, kisha nikakupisha wewe uendelee, mimi nikarudi nikawa nyuma. Mimi nikifika mahala pangu pa kumaliza nikasubiri, ngima nikakusubiri, au nikaendelea nikapiga salamu, haina matatizo. Iko kwenye sunna, iko kwenye hadithi, imetokea katika matukio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini upungufu wa wetu kuisoma fiqihi haswa swala haswa swala, jamanini, ina matatizo. Swala ina makosa mengi yapatikana. Swala ina, yani, utakuta mambo sampuli sampuli ndani ya swala, yani kila mmoja yuwaswali, pengine hata hakuisoma, penda kuigiza tu, si makosa. Lakini sasa tatizo, kukitokea tatizo msikitini, imamu akitokewa na sarakasi msikitini, hapo ndio we kadiria tu imamu awe yule atuswalishao ni mtu, kumbe una akili waiwaiu. Unajua akili waiwaiu? Kuna wale watu akili siku nyingine ziko, siku nyingine mumuone imamu uswalisha mara ghafla mbio atoke mbio, hakuna atakayekubaki msikitini, hata hawaulizi kunani wala kunani, na wao wote mbio. Hey. Hata kuna kiswa kimoja chatolewa siku moja, watu walikiswali msikitini. Kabla hawajaswali, kuna jirani ya msikiti si Muislamu, alionekana amevaa suruali kipande, amekuja paka msikitini na panga, amelishika panga, amelishika namna hii ni panga. Mara akapita mzee akamshika shika mkono, akaondoka naye. Jamaa akanena, sijui nani yule bwana. Akamtukua ule mzee na lile panga, kenda naye, kisha akarudi na lile lile panga mzima damu mzima. Watu pale msikitini wakahukumu kwamba huyu bwana ashamtinda yule nani, yule mzee. Akawahuuliza, nani Muislamu hapa msikitini? Imamu kwa kwenye kibla, maamuma wako huku, nani Muislamu hapa? Kila mtu sione namna hii baba, kuna wakati wa test kila mmoja hapo. Sasa Nani Muislamu hapa jamaa wote? Mmoja akamwambia Muislamu sana ni ule imamu. Imamu akamwambia mimi hata si imamu wa msikiti huu, ninaingia tu kutest, hata swala sijui vizuri. Akawaambia mimi sina tatizo. Yule mzee mimi si Muislamu, lakini nimewaalika Waislamu, nataka kutindiwa mbuzi, ikabidi lazima nitafute nani? Muislamu. Sasa nikamchukua yule mzee amenitindia, lakini hajui kutuna. Sasa nitaka Muislamu akanitunie. Lakini Waislamu kumbe mwaingia msikitini siku zote na mwaogopa hata kusema mimi Muislamu. Unaona? Aliona ashatinda mmoja huko, atafuta wa pili. Imamu aliruka, mimi hata si imamu wa msikiti huu, sijui kamwe huo uimamu, wameniweka tu hapa. Haula wala quwwata. Kwa hiyo jamani, tunataka tuisome swala vizuri sana. Swala itakiwa isomwe kwa makini, wala usione haya. Usione haya kwa mimi husema siku zote, natamani mtu aje akwambie ustadh, hebu niangalie na mimi hii swala yangu ninavyoiswali ni sawa. Lakini angalia wewe, utakuta watu muuliza mtu, bwana vipi kwa hesabu, hebu angalia hesabu nimefanya sawa? Mambo ya senti. Mambo ya senti kila mtu ataka nini? Uhakika, kuhakikisha. Lakini mambo ya ibada fanya, Mungu karimu. Karimu. Utakwenda kupambana naye umuone kwamba na yeye ni shadidul iqab. Ibada atakayofanywa kwa uhakika jamanini, usione haya kumshika mtu, hebu niangalie ninavyotawadha ni sawa? Hebu niangalie ninavyosoma suratul Fatiha ni sawa? Ninavyosujudu ni sawa? Ninavyorukuu ni sawa? Wewe angalia sisi tukiswali kila mmoja ana design yake. Ngataka uhakika usomavo Fatiha, usomavo tashahudi, hivi ndio vitu nguzo muhimu ndani ya swala. Unazisoma zitakiwavo, wazijua, kiwa huzijui ulizia. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.